Yes bana, mambo vipi? Inakuwaje? Karibu tena kwenye Recap na Mando. Leo ni siku nyingine tena kutana kwa ajili ya kupiga story kadhaa za kiburudani. Of course niko na mwanangu Samir Kaka, tuko kwa ajili ya kukuletea baadhi ya story za kiburudani. Marioo bwana na Chino Wanaman wanaonekana kama wameingia kwenye mgogoro mpya. Siwezi kusema ni bifu kwa sababu wanaweza wakasoti, wanaweza wakasolve mambo yao yakawa vizuri, lakini kwa kadri linavyoonekana ili hii issue inaonekana iko deep sana. Yaani ni ile mtu ameitoa kutoka moyoni. Tuliona ilianza kusambaa issue ya Chino kumunfollow Marioo. Ilianza ile kasambaa, tukaona kama Chino amemunfollow Marioo, watu wakazungumza. Mimi nikaona hivi vitu vya kawaida. Alikiba leo hajafollow mtu yoyote na wasanii wengi wenzake wamemfollow, lakini yeye hajawafollow. Kwa hiyo yani kufollow kutoka kumunfollow mtu ni issue ya kawaida. Kwa hiyo mimi nikachukulia kama ni issue ya kawaida sana. Baadaye jioni akawa na show. Of course before ya kumunfollow akaposti issue kama ni chuki. Yaani kama kuna watu wanataka kumkunjia na nini, unajua zile. Yes, yani anaongea as if ni watu wa karibu ambao wanataka kumkunjia. Kwa kuna watu ambao wanataka kumkunjia, yani kama wanataka kuleta roho mbaya na nini kwenye issue yake, show yake ambayo alifanya kidimbwi pale na nini. Akazungumza vingi, lakini tukaona unajua wasanii, sometimes wasanii wana maisha fulani ya kisanii. Msanii anaweza kaongea issue ambayo iko serious, lakini kwa sababu wametengeneza kuna usanii fulani, kwa hiyo watu wanaweza wakachukulia hii inawezekana ikawa ni nini? Ni attention, labda kiki, kwa sababu anaelekea kwenye show yake. Kwamba watu walizungumzia hilo jambo sana, halafu baadaye iwe attention chini iweze kujaza kwenye show and stuff like that. Unaelewa? Lakini baadaye kwenye show mimi nikashangaa sijamuona Marioo. Nikasema ina maana Marioo hajaenda kumsupport Chino Wanaman. Nikasema anyway sijajua. Lakini baadaye wakafanya interview na moja ya media kubwa, ndio akamwaga yote. Kwamba wakati anatengeneza teaser zile picha graphics zile za kuposti kwamba na show, alitengeneza graphic ya Marioo pamoja, post ya Marioo pamoja na ya Jaivah. Lakini wao wakapiga simu, Marioo akapiga simu anatukana sana, na Jaivah akapiga simu anatukana. Shusha, shusha, kwani umetengeneza, unajua zile? Yaani kwamba hawataki Chino aposti picha zao au aweke grafiki zao kwenye Instagram kuonyesha kwamba watakuwepo kwa ajili ya kumsupport Chino. Kwa Marioo ndio na Jaivah walimwambia Chino afute zile posti. Anazungumza nani? Chino. Baada ya kusikia hivyo nikaanza kuunganisha, okay, ndio maana amemunfollow, ndio maana aliposti kile kupitia Insta story. Okay, mbona Abba ambaye ndio msimamizi mkuu wa kazi za Marioo na Jaivah, mbona kaenda? Sasa inawezekana Abba ameenda kama Yuda pale, kama snitch. Hello, maana snitch eh? Yaani kwamba anajua kinachoendelea na yeye inawezekana kashiriki Chino kuambia Marioo na Abba wamwambie Chino afute, lakini kaenda kwenye show ya Chino. Hiyo ni kitu kibaya sana, kwa sababu wewe ni msimamizi wa kazi za Marioo, si ndio? Kama wewe ni msimamizi wa kazi za Marioo na Marioo ndio kama msanii wako, wewe unaenda kufanya nini kama Marioo amegoma kwenda na akamwambia Chino afute? Wewe unafuata nini? Iko hivi. Kwanza, Marioo kutokuhudhuria kwenye show ya Chino ni kosa, amekosea. Marioo kafanya kitu ambacho anajua anafanya nini, yaani hajafanya bahati mbaya, kafanya makusudi. Kwa sababu gani nasema kafanya makusudi? Chino amehudhuria kwenye show za Jaivah, show ya Jaivah ya kufunga mwaka, I think ilikuwa tarehe 26 tarehe 25. Chino kahudhuria kwenye show ya Jaivah na kafanya show na kamsupport Jaivah. Mimi nilikwenda kwenye show ya Marioo ya Warehouse. Pale Warehouse Chino amekuja wa kwanza. Msanii wa kwanza kuperform alikuwa ni Chino, kaja na vijana wake. Tena kina Bwai wale akina Papi wao hawakuwepo, walikuja na Marioo baadaye. Watu ambao walikuwepo kwenye show ya Marioo wanajua na wanaelewa hiki ambacho nazungumza. Chino akaperform. Baada ya Chino kuperform, wakaanza kupanda wasanii wengine wengine wengi, akina Lodi, Lord Boy, akina Platform, akina Moko, akina nani, wakaperform. Baadaye akaja Marioo mwenye show. Marioo kaperform nyimbo nyingi sana, lakini kuna baadhi ya nyimbo kama 3 4 akapanda tena Chino. Yaani Chino alienda akafanya show yake huko Mtoni, si wapi wapi. Baadaye akarudi kwenye show ya Marioo. Chino aliperform mara hizi, kaperform wakati anafungua show ya Marioo. Alipo perform akaondoka, akaenda kwenye show yake Mtoni Kijichi huko. Akaenda kaperform ile show yake. Baada ya kumaliza kuperform huko, Akarudi kwenye show ya Marioo. Alivyorudi kwenye show ya Marioo, akapanda tena jukwani, akaperform. Perform yeye, Marioo, Jaivah, tena ndo ile ambao mdogo wake Aba ule Kapipo anapanda nini, amevaa miwani na vitu kama hivyo. Elewa? Kama ile clip umeiona ile. Chino kapanda tena kaperform. Na kumbuka kwamba Chino ni brand sasa hivi inajitegemea. Zamani Chino alikuwa ni dancer wa Marioo. Alianzia kwa Rich Mavoko, baadaye akaingia kama dancer wa Marioo. Kwa baada ya kuwa dancer wa Marioo, akajitafuta, akaingia kwenye muziki, akaanza kuimba. Kwa baada ya jina la Chino kuwa kubwa, ina maana tayari kuna brand hizi mbili kwa Marioo. Kuna brand ya Marioo, kuna brand ya Chino, ambaye Chino ana uwezo wa kuandaa show zake. Ndio maana kwenye show nyingine ukaona umeona Marioo, lakini Chino haendi, na Chino Marioo anaenda na kina Papi, kina nani, kina Bwai wale. Kwa sababu gani? Yaani ukimuita Marioo kwenye show yako, alafu bahati mbaya Marioo akaja na Chino, it means wewe umepata faida ya wasanii hao wawili. Na ndio maana kwenye show nyingine unakuta anaenda Marioo, Chino haendi, kwa sababu tayari Chino ni brand nyingine, ni msanii mwingine. Ingawa yeye akawa anafanya kwenda kumsupport Marioo kama kumpa support akiwa na jambo lake. Sio dhambi brand kuwa kubwa nyingine. Unajua, ngoja niwaambieni kitu kingine. Hiki nakirudiaga mara nyingi sana. Hakuna bosi yoyote kwenye lebo. Sio tu kwenye lebo, kwenye sehemu ambayo unafanya kazi unafanana na bosi wako. Hakuna bosi yoyote kwenye lebo atakayetaka wewe uwe mkubwa kumzidi yeye. Hakuna. Kama ni wapo ni asilimia hizi 2 katika 100 au asilimia 10 tu katika 100, na maana asilimia 90 wote watafanya hivi. Kwa sababu gani? Bosi yoyote akikuajiri wewe, it means anataka wewe akutumie kwenye kazi zake. Ndio maana Marioo na Chino, Marioo ndio alikuwa anamtumia Chino kama dancer. Njoo bro, mimi nikuajiri bwana, utakuwa unanisaidia, utakuwa na dance, mimi nakutumia kama dancer. Unaelewa? Kwa hiyo bosi tafasiri yake kumwajiri mfanyakazi ni kutaka kumtumia, ila hataki watumiane. Ni ukweli usiopingika kwamba ukubwa wa Chino Marioo kachangia. Kwa sababu gani? Mimi nimesikia, sina uhakika, kuna baadhi ya nyimbo za Chino Marioo kamwandikia. Kwa hiyo ni ukweli usiopingika, ukuaji wa Chino pia Marioo amechangia, kwa sababu katika nyimbo zake nyingi Marioo ndio kampa support ya kushirikishwa. Inawezekana kamshirikisha bure, lakini tayari kamshirikisha, ina maana kampa support. Ila kuchangia ukuaji wa mtu fulani haikupi wewe dhamana au mantiki ya kumkunjia mtu anapotaka kufanikiwa. Tafasiri tunayoipata ni kwamba Marioo anaumia kutokana na mafanikio ya Chino. Yaani kwa sasa hivi chochote anachoweza kufanya Marioo, hata Chino anaweza kufanya. Anaweza kuimba, anaweza kutoa nyimbo ikawa nzuri, ana uwezo wa kuandaa show. Ila vitu vingi anavyoweza kufanya Chino, Marioo hawezi kufanya. Marioo hawezi kudance. Tunaanza kupata picha, Marioo pia hawezi kuishi na watu. Mimi namjua Chino. I know Chino. Ni mshikaji fulani ambaye ana roho ya kitofauti sana, honestly speaking. Naongea kutoka moyoni. Ni mwamba ambaye ana roho ya kitofauti sana sana sana. Yaani mfano mdogo tu uchukulie huu. Chino ana gang vijana anaowafundisha kudance. Ana vijana wengi ambao anaishi nao na kwa upendo, na anawapa, anawanunulia simu, tumeona juzi kawapelekea mazawadi, kafanya nini. Ana uwezo wa kuishi na watu vizuri. Ingawa hatujapata upendo wa pili. Inawezekana huyu kaongea Chino kwa upande wake, ila mimi pia naongea maoni yangu. Ila tukipata upande wa pili wa Marioo tutapata picha. Marioo ananifanya nianze kuunganisha vitu vingi sana. Yaani baada ya kutokea issue ya Chino, Marioo ananifanya nianze kukumbuka mpaka issue ya Abby Chams. Even Marioo kwenye swala la Abby Chams, watu walimlaumu sana Marioo kuliko Abby. Aliyeenda kuongea ni nani? Marioo. Lakini Abby wala. Ila baadaye ndo Abby kaja kuzungumza. Kwa maana yangu ni nini? Wewe ambao unaenda kuongea mitandaoni, wewe ndio unaonekana una shida, unaumia. Kwa hiyo kweli kwa upande huu Chino na mapungufu yake, na makosa yake kwenye hili jambo, lakini pia Marioo ana makosa yake. Wote wana makosa. Hatusapoti chuki. Mimi siwezi kusapoti chuki, wasanii wachukiane. Lakini pia why tusiishi kwa upendo? Watu wanazungumza mtandaoni, ni wasiwasi wa Marioo kumuona Chino anakuwa sana. Sasa hivi vitu vyote watu wanavyozungumza, haya maoni nayo yatoa mimi, wewe ndio umetupa room ya kudiscuss. Ila issue ilikuwa ni simple sana. Yaani wewe ulitakiwa kuplay smart kwenye solve hili jambo. Ulitakiwa kuplay smart vipi? Yo, Chino, nimepata dharura. Au unaenda pale na show love tu, wewe wanangu leo sijisikii vizuri kuimba bwana, next time. Yaani wewe hujaenda kabisa, Jaivah hajaenda, na ni watu ambao mmefanya nao kazi kwa muda mrefu sana. Mimi sitaki kuamini kwamba mtu akianza kufuatiliwa na kuwa na kiburi, kwamba Chino baada ya kuanza kufuatiliwa ndio awe na kiburi. Sio kweli, kwa sababu Chino amefanya vitu tunaona. Kaja kukusupport kwenye show yako mara kadhaa, kaja kwenye show zako mara nyingi. Kwa nini wewe usiende kumsupport mwenzio? Kama sio chuki ni nini? Chino ni kijana wako, umemkuza wewe, katoka kwenye mikono yako. Ilikuwa ni simple sana. Mwache aposti. Watu waje, ila mtumie message private, yo bro, mimi nimepata dharura 1 2 3. Lakini why Chino unakuja kuzungumza umemtukana au umefanya nini? Why? Dunia ya sasa hivi hakuna mtu anayetaka kudharaulika kaka. Hata kama hana chochote, hakuna mtu anataka kudharaulika tu kwa sababu ya mtu fulani ni mkubwa au ana pesa. Hakuna. Hakuna mtu anataka hiyo. Ingawa pia kwa upande wa Chino, pia nguvu ya kujibu, nguvu ya kwenda kuongea mitandaoni pia ni jeuri, kwa sababu anafanikiwa. Yaani tusiongee tu kwa upande wa Marioo, wote wamechangia. Okay, baada ya Marioo kukupigia simu kwa kutukana, why hujakaa kimya? It means ulitaka watu kuonyesha. Ina maana kuna vitu vingi sana vinaendelea. Yaani unatuonyesha kwamba kuna vitu vingi sana vinaendelea kati yako wewe na Marioo, ila ulitaka kuja kutuonyesha kwamba Marioo ni mtu wa namna gani. Ila kumbuka Marioo pia hajawahi kuongea chochote ubaya wako. Si unanielewa? Nimezungumza upande wa Marioo makosa yako sehemu gani? Lakini pia Chino ana makosa yake. Makosa yake ni yapi? Marioo hajawahi kuzungumza popote. Wewe umesema kuna vitu vingi sana vinaendelea nyuma, vingi ambavyo sisi hatuvijui. Hiki ni mojawapo. Sasa imagine katika hivyo vitu vyote vinavyoendelea, Marioo hajawahi kuongea ubaya wako. Mimi naamini wewe kama binadamu una mapungufu yako. Kuna vitu vyako ushawahi kumkosea Marioo. Yaani sio kwamba wewe hujawahi kumkosea Marioo. No, no. Kama ushawahi kumkosea Marioo, je, Marioo aliwahi kwenda sehemu akaongea makosa yako na mapungufu yako? Hajawahi. Why? Ukisema why, watu watakwambia hataki kumpa kiki. No, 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 no. Hakuna cha kumpa kiki. Kwa hiyo point inakuja hapa, Chino alikuwa na uwezo pia wa kusolve hili jambo. Alikuwa na uwezo gani wa kusolve? Kaa kimya. Kwenda kuongea kwenye media, unaenda kuprove kwamba wewe umeanza kuvimba, kwamba Marioo hawezi kufanya chochote. Kwani atanifanya nini? Hiyo ndio tafasiri Chino. Kumbuka pia Marioo ana support, ana msaada mkubwa sana kukua kwako mkubwa hivi. Of course mimi namfahamu Chino tangu anafanya kazi na Rich Mavoko. Ila mimi nilikuja kuona yuko na Marioo ndio kaanza kuwa mkubwa. Kwa kifupi, Marioo ndio kamweka Chino kwenye ramani ya mziki. Simple like that. Kwa sababu Marioo ni msanii mkubwa tayari, Chino akapata nafasi ya kufanya kolabo na Marioo ambazo zimemtambulisha Chino. Hakuna mtu asiyejua hiyo. Angalia Mama Amina, yule dada kutoka South Africa, Chino Wanaman, Chino Wanaman. Yaani watu wengi walikuwa hawajui. Lakini even Marioo akatoa nafasi hata wewe kutajwa tajwa kwenye nyimbo ili watu wakuzoee. Kwa hiyo inawezekana tumekusikiliza wewe kwa upande wako, hatujamsikiliza Marioo. Tukimsikiliza Marioo ataongea vingi pia vya kwako. Unanielewa? Kwa usimhukumu, yani usione wewe ni mtakatifu, wewe ni mwema. Kila binadamu ana makosa yake. Kilichotakiwa kufanyika hapa, wewe ungewaza even mimi nimemkosea sana huyu jamaa Omari, na Marioo anajua amekukosea wewe sana. Ngoja nikukumbushe kitu moja. Tumefanya interview mara nyingi sana na Chino, even Marioo, kwenye show nyingi za Chino, za Marioo, Chino alikuwa haendi. Kwamba Tour. Chino alikuwa haendi. Kwa sababu gani? Yeye pia anakuwa na kazi zake. Inawezekana pia kwa upande wa Marioo pia ameona kama wewe ulikuwa uendi kwenye show zake na yeye kwenye show yako haji. Unanielewa? Kwa hiyo inawezekana wote mkaangalia, kila mmoja akawa na mapungufu yake. Kila mmoja na mapungufu yake hapo. Yeye Chino kazungumza vya kwake, lakini Marioo pia ukimpa nafasi atazungumza ya kwake. Kwa hiyo kikweli nilikuwa nataka kutoa maoni yako kuhusiana na sakata hili la Chino na Marioo. Mimi naitwa Elmando Pablo Escobar, nyuma ya kamera ni mwanangu Samir. Tukutane next time.